Mungu, ninaomba ulinzi wako usiku wa leo. Ninaomba Mungu nilinde, naomba Mungu nitunze. Siwezi kujitunza peke yangu, siwezi kujilinda peke yangu. Ninaomba Bwana wingu lako, ninaomba Bwana Roho wako Mtakatifu anilinde. Usiku wa leo Bwana najikabidhi mikononi mwako. Na kuomba Roho Mtakatifu nisaidie. Na kuomba Roho Mtakatifu niweke salama. Najiachilia mikononi mwako Bwana, naomba wingu lako, naomba neema yako, naomba Roho wako Mtakatifu anisaidie. Naomba pamoja na mtu huyu ananifuata kwa njia ya mtandao, Mungu naomba ukampe utulivu usiku wa leo, ukamlinde Bwana. Tunakuomba Mungu mwenye nguvu, unasikia kuomba kwetu, achilia na ruhusu jeshi lako la malaika wawe pamoja nasi katika jina la Yesu. Naenda kila kinyume na kila hofu ya usiku, mishale ya usiku, magonjwa ya usiku, vitisho vya usiku. Usiku wa leo Bwana ninauombea ukawe ni usiku mzuri. Yoyote ambaye ananisikia kupitia sauti, Mungu kamlinde, ukalinde familia yake, ukalinde watu muhimu kwenye familia yake, ukalinde watu ambao Bwana anategemea watu hao kuwa ni sehemu ya familia. Mungu kawalinde. Naomba Bwana kwa kila kinachoitwa kwa jina la mtu huyu Bwana kikawe salama kwa jina la Yesu. Naviombea vitu vyako vyote vinavyoitwa kwa majina yako. Naombea wasaidizi wako, naombea watu muhimu kwenye familia yako wakawe salama. Mungu akusaidie, Mungu akutunze. Kila mishale ya mwovu shetani isifanyikiwe. Neema ya Bwana ikakufanya ukawe salama. Mungu amekupa neema, una familia, naiombea familia yako, naombea watoto wako, naombea ndoa yako, namwombea mwenza wako. Mungu akampe utulivu, Mungu akampe neema, Mungu akampe neema, akampe kibali kwenye kila jambo. Usiku wa leo Bwana tunaomba nuru yako, tunaomba ulinzi wako, tunakataa kila taarifa mbaya, nafunga na kuzuia taarifa mbaya kila namna, bali naomba Bwana mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye neema ukatufanye tukawe salama kwa jina la Yesu. Bwana tunaomba tusaidie, Bwana tunaomba neema yako, tunaomba mkono wako Mungu uwe pamoja nasi, utusaidie Bwana, utulinde usiku wa leo. Tunakataa kila ndoto mbaya, kila vitu vibaya, kila ndege na wanyama wanaotumika kwa njia ya giza ili kutuletea vitisho na hofu, na wanyamazisha. Na achilia ulinzi kwenye kila eneo, kwenye kitanda, kwenye kona za nyumba, kwenye mipaka. Naomba Bwana ulinzi kwenye malango na mageti. Bwana naomba ulinzi, nasambaratisha kila vitu vibaya, nasambaratisha kila magonjwa usiku, nasambaratisha kila mishale, kila vichomi, kila vitu vibaya, visasi, malipizi, naondosha kwa jina la Yesu. Na kuombea unayeumwa, pokea ufungulivu, pokea neema, pokea kibali, pokea nguvu. Mungu akusaidie na akufanye ukawe salama. Damu ya Yesu Kristo inene mema juu ya nyumba hiyo, inene mema juu yako kwa jina la Yesu. Mungu akuhifadhi na akutunze, ukamke vizuri katikati ya yote ambayo yamekuumiza, yamekutesa, katikati ya yote ambayo yameumiza moyo wako, Mungu akurejeshee amani. Pokea wepesi, pokea mkono wa Bwana. Usiku wa leo ukawe ni mzuri. Nimeubariki usiku wako, nimekubariki. Mungu akusaidie, nguvu za Mungu zikawe pamoja nawe. Usiku wa leo umebarikiwa na maombi haya yamekuwa dawa, yamekuwa ulinzi, yakakutunze kwa jina la Yesu. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Hongera kwa kufanya maombi ya usiku. Mungu akupa neema. Amka tena usiku wa manane, omba, utaenda kuona Mungu akikuimarisha na akiinua hatua zako na akikupa nguvu kwenye mambo yako yote. Ubarikiwe. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa ambaye ni mwomba pamoja nawe. Mungu akubariki, Mungu akutendee mema. Uwe na wakati mzuri.